Katika siku hii ya leo tuna somo ambalo linasema machukizo saba hatari sana kwa Mungu. Machukizo saba hatari sana kwa Mungu. Unajua, Biblia inapoelezea juu ya Mungu wetu na uwezo wake na jinsi alivyo, tabia yake jinsi ilivyo, inatusaidia kujua ni mambo gani ambayo Mungu anayafurahia, mambo gani ambayo Mungu anayachukia. Sasa sikiliza hili. Yesu anaposema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa, ni kwa sababu Yesu anatufundisha kipaumbele. Ukiangalia masomo yaliyopita huko nyuma, nimeongelea sana habari ya ufalme wa Mungu kwanza, maana yake ni nini, na nitaendelea kuleta mengine huko baadaye kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Katika maisha ya watu wengi sana, kufanikiwa au kufaulu kunaangaliwa na utambuzi wako wa kipaumbele. Ndio, kama unajua kutofautisha mambo au kutambua nini kianze kwanza, wewe ni mtu ambaye unaweza ukafanikiwa sana. Kuna watu ambao wanapata vitu vingi kwenye maisha yao, lakini kwa sababu hawajui vipaumbele, wanatumia vibaya vipaumbele kwa hasara. Ni sawa na mtu ambaye anapenda kula nyama ya kuku. Kama anapenda kula nyama ya kuku, huyu mtu anatakiwa aweze kutambua ya kwamba anahitajiwa badala ya kumla kuku amfuge kuku ili atage mayai apate vifaranga, baadaye apate kuku wengi. Hoja hapa ni kipaumbele peke yake. Sasa jinsi Mungu alivyo ni kwamba Mungu ana tabia yake. Wote unaowakuta katika Biblia ambao wamefanikiwa kiroho au kimaisha ni kwa sababu kuna vitu walivitambua kuhusu Mungu. Unaona, wakati Mungu anapomuondoa mfalme Sauli katika ufalme na anamleta Daudi kuja kushika utawala, Mungu aliongea maneno wakati anapomwambia Samueli, anamwambia nimempata mtu aupendezaye moyo wangu. Kumbe Mungu kuna vitu vinampendeza na kuna watu ambao hawampendezi. Sasa tukisema hivi watu wanaweza kusema ina maana kwamba hao wengine ambao hawampendezi waliumbwa na nani? Hapana, haina maana ya kwamba hao watu ambao hawampendezi Mungu hawakuumbwa na yeye. Na haina maana ya kwamba tu mtu akimpendeza ambaye hampendezi basi Mungu anamuondoa. Hapana. Ila Mungu anawaeleza watu vitu ambavyo yeye anavipenda. Hili somo nilifundisha wakati fulani nikiwa pale kanisa la Kibada pale Kigamboni, lakini leo nataka ulione katika mtazamo na uzito wa tofauti kabisa maana yake ni nini. Kwenye kitabu cha Methali sura ile ya 6 fungu la 16 mpaka 19, mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, wewe tumia tafsiri ambayo unaipenda wewe mwenyewe. Sikia maneno haya. Kuna vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu. Naam, vitu saba ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Viko saba. Narudia tena kidogo tuende vizuri hapo mtazamaji, sikiliza. Macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achocheaye fitina kati ya ndugu. Saba. Haina maana ya kwamba hizi ndio dhambi tu ambazo Mungu zinamkera, lakini anakuambia hivi vitu vinamkera sana Mungu. Sasa katika maisha yetu ya kawaida, yao ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimaendeleo, kuna baadhi ya mambo ambayo yametukuta mabaya kama matokeo ya dhambi hizi saba. Wale ambao mnafuatilia vizuri vipindi mnakumbuka kwamba tuliongelea habari ya sheria za asili. Tukasema kwamba sheria za asili hazijui, hazina dini. Yaani mtu yeyote ambaye atazitekeleza ataona matokeo yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Mbudha, awe Mhindu, akizijua hizi sheria na akazitekeleza ataona matokeo yake. Mfano mojawapo ya sheria ya asili ni ipi? Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mkarimu anayewapa watu vitu, automatic naye atapewa. Maana sheria ya asili inahitaji huyu mtu apewe ili aendelee kuwa baraka. Utakuta kwenye Biblia imetajwa, katika vitabu vya Budha imetajwa, vitabu vile vya Kihindu imetajwa pia, yote imetajwa kabisa. Viko hapo. Ndivyo ilivyo. Sasa twende vizuri tuweze kuona haya mambo jinsi yalivyo. Huwezi kuona Mungu akivumilia ibada ya sanamu kabisa, kwa sababu ibada ya sanamu ni kumleta Mungu mwingine katika utawala wa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hawezi kuvumilia.
Umeona kabisa Mungu anaweka pale ibada ya sanamu, usisujudie sanamu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini watu walipojaribu kuingiza ibada ya sanamu, Mungu alishughulika straight kama ilivyo, bila tungetumia lugha ya kibinadamu tungesema bila kupepesa macho. Mungu anasema usizini, iko kwenye Biblia kabisa. Lakini angalia matendo yale yalifanywa we, lakini inapokuja kwenye hoja ya ushoga na usagaji, Mungu havumilii, ni straight. Sodoma na Gomora ikaangamizwa. Nataka uone jinsi ambavyo sina maana ya kwamba dhambi hii zinatofautiana katika habari ya hukumu mbele za Mungu, lakini zinatofautiana kwa matokeo hapa duniani. Zote zinaelekeza katika moto, lakini matokeo yake hapa ni tofauti. Sasa anaposema hizi sita na saba ni vitu ambavyo hawezi kuvivumilia. Twende taratibu taratibu ili tuweze kuangalia. Wewe ambao unanifuatilia kwa njia ya television, angalia kwenye TV yako. Wewe ambao unafuatilia kwa njia ya redio, utasikiliza tu moja kwa moja. Sikia maneno haya ambayo nataka niweze kuyasoma straight ili uweze kuona kile ambacho tunaelekea kukiangalia siku ya leo. Mungu anapotoa orodha ya tabia ambazo anazichukia, lengo lake sio kutisha watu, bali kuwapa ufahamu wa kina kuhusu tabia ambazo huanza katika hali ya kimya ndani ya moyo, kisha zinajengwa taratibu bila kutambuliwa, na baada ya muda zinavuruga mfumo mzima wa maisha, zinapunguza uwezo wa roho ya kumtii Mungu, zinaharibu mwelekeo wa kiroho na zinaleta athari za muda mrefu katika familia, ndoa, huduma, jamii na hatima za kizazi kijacho, kwa sababu dhambi hizi hazitokei kwa ghafla, bali hutengenezwa ndani kama sumu inayopatikana katika kiasi kidogo, lakini baada ya muda huenea na kuharibu mwili wote wa tabia ya ndani ya mtu. Unapata picha kwa nini hizi saba zimewekwa? Ni kwa sababu zinaanza kama kasumu kadogo, taratibu taratibu, lakini kwa kadri zinavyoendelea zinaleta madhara makubwa, sio kwa mtendaji tu, zinaleta madhara kwa jamii, zinaleta madhara kwa familia, zinaleta madhara hata kwa watu pale kanisani, zinaleta madhara kwa watu katika ujumla wake. Mungu atusaidie sana. Sikiliza hii sentensi ambayo natamani pia niweze kuisoma na uweze kuipata vizuri. Hata hivyo, tunapochunguza kwa undani tunagundua kwamba dhambi hazina matokeo sawa katika dunia hii, kwa sababu dhambi nyingi huathiri mtu mmoja tu, dhambi nyingine huathiri familia nzima, dhambi nyingine huleta migogoro ya kikabila, dhambi nyingine huangusha makanisa, na dhambi nyingine huleta machozi ya muda mrefu kwa watu ambao hawajafanya kosa lolote, innocent. Hapa haya yote kupitia mwandishi huyu, makundi haya ni kwamba matatizo yake au madhara yake ni makubwa, ni yanaweza kuleta matokeo makubwa. Mwanzoni wakati naanza kuelezea somo hili niligusia moja hapo ya amri ya Mungu anaposema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, na nikwambieni kwamba katika hoja ya ibada ya sanamu Mungu anaishughulikia straight bila kuchelewa. Na sasa ukilinganisha na hiki ambacho nimekisema hapa ya kwamba dhambi nyingine zinaleta madhara ambayo yanaweza kupiga jamii nzima, familia au kanisa kwa ujumla. Kuna baadhi ya makanisa yamekufa, kuna huduma zimekufa kwa sababu hawakuelewa hiki ambacho tunakisema hapa. Anaposema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, haina maana ya kwamba Mungu ndiye anayefanya kile kitendo cha kupitiliza au kupatiliza yale maovu. Ina maana kwamba kitendo cha mzazi kuabudu miungu mingine, akaabudu shetani, akaabudu sanamu, madhara yake yanashika watoto wake kizazi cha kwanza, yanashika mjukuu wake ambaye atafuata hapo ni kizazi kinachofuata, yatashika kizazi kingine, yatashika kingine mpaka cha nne. Wale wote ambao wataendekeza kile kitu, akitokea mmoja ambaye atasema mimi nachana na hii, yeye ataingia kwenye upande wa rehema. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ibada ya sanamu, kuabudu mizimu na miungu mingine, inavyoleta madhara mpaka kwa watu ambao hawakufanya dhambi kama ile, yaani vitukuu vinafuata baadaye, mpaka asimame mmoja akatae, aseme sisi tunamgeukia Mungu wa kweli, ndipo ile chain, ule mnyororo unakatwa. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hili. Twende vizuri tuangalie haya. Turudi kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6, ile fungu la 16 mpaka 19. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Kuna vitu 6 anavyochukia Mwenyezi Mungu, naam vitu 7 ambavyo ni chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi mdanganyifu, mikono inayoua wasio na hatia, moyo unaopanga mipango miovu, miguu iliyo mbioni kutenda maovu, Shahidi wa uongo abubujikaye uongo, na mtu achochee fitina kati ya ndugu. Tutaangalia kwa kina moja baada ya mengine, taratibu, kwa kina na kwa elimu rahisi ambayo utaielewa vizuri. Na wakati mwingine hata kama ukijikuta kwamba hujaelewa, mimi ninakuruhusu tu baada ya hili somo comment hapo chini kwenye YouTube kwamba nina swali hili katika somo la leo sielewi. Nitakuelewesha tu baada ya hapo. Nitakujibu tu hapo hapo, kwa sababu natamani uweze kuelewa. Hebu tuangalie kwanza kitu ambacho kinaitwa macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi, unaposikia Mwebrania anapoongelea macho ya kiburi, kwa sababu ili uweze kuielewa Biblia vizuri inatakiwa kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Moja ni uongozi wa Roho Mtakatifu, ambaye yeye Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliwavuvia waandishi kuandika haya mambo. Kwa yeye akikuvuvia unaweza ukaelewa vizuri. Jambo la pili ni kwa kadri utakavyoweza kuelewa wewe, ni kuangalia jinsi ambavyo mtiririko umeandikwa. Elewa tamaduni za waandishi ukiweza. Elewa lugha iliyotumika na maana zake, wanamaanisha nini? Kwa sababu neno moja linaweza kuwa na maana tofauti kulingana na jinsi ambavyo mwandishi na tamaduni yake ilivyo. Mfano, unakuta kwenye kitabu cha Warumi kuna mahali mwandishi anaelezea kuhusu Mungu anapoongea juu ya Mungu anapoelezea juu ya watu wawili, Yakobo na Esau. Katika kile kitabu cha Warumi anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Lile andiko likisomwa na Mtanzania, likisomwa na Mkenya, likasomwa na Mganda, likasomwa na Mnyarwanda, likasomwa na mtu kutoka Burundi, kutoka Kongo, wao wanachukulia kuchukia kama chuki. Wakati kwa Mwebrania anapotumia lile neno nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia, anaongelea kipaumbele. Umeona tofauti yake pale? Yaani nimempa kipaumbele Yakobo katika hili, lakini katika hili Esau sijampa kipaumbele. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ni kipaumbele. Elewa tofauti ya kipaumbele jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo wao wana maana yao. Sasa leo nataka tuangalie neno kiburi, tuone kwamba wao wanapoongelea neno kiburi wenzetu wanamaanisha kitu gani kwa kina vizuri, na tutaelewa vizuri. Sikiliza. Neno kiburi kwao, neno ambalo limetumika hasa katika mithali ile ambayo tumeisema pale, ni neno ambalo linaweza kuwa ram au ramut, ijapokuwa katika matamshi yao ni kama linatamkwa ramut, ndivyo wanavyoweza kulitamka wao. Linamaanisha nini? Hebu tuangalie maana yake. Ni kujiona juu ya wengine, kujivunia, kujitenga au kujiweka juu kwa hadhi. Iangalie vizuri sentensi, kuna vitu vizuri vya kutazama hapo. Ni kujiona juu ya wengine. Kuna kujiona wewe uko juu ya wengine, alafu kuna watu kukuona wewe uko juu. Ni vitu viwili tofauti. Kiburi wanapoongelea Mwebrania hasemi ya kwamba watu wanakuona kwamba wewe uko juu, ila anasema ya kwamba wewe ndiye unayejiona hivyo, uko juu ya wengine. Watu kukuona ya kwamba uko juu yao, ila sio wewe kujifanya, ni baraka. Ndio utashangaa ya kwamba katika orodha ya vitu ambavyo Mungu anavichukia, kiburi kimepewa namba 1. Ndio ujue kwamba ni kitu hatari sana katika maisha, ni kitu kigumu kweli kweli. Hata baadhi ya watu wameanguka katika biashara zao kwa sababu walipopanda kiburi kiliota. Na kwa kawaida kiburi kinapoota tu kuna nyundo ya Mungu inashuka kukiponda, iwe ni kwenye cheo, iwe ni kwenye biashara. Sina maana wote walioanguka katika biashara au katika vyeo walikuwa na viburi, hapana. Kuna wengine walianguka sio kwa kuanguka, ila ni kwa Mungu kuwaondoa ili akawatengeneze tena kwa ajili ya kitu kingine bora zaidi. Huo sio kuanguka, ila ni kubadilishwa tu eneo. Hilo lizingatie sana. Kwa hiyo usije ukaanza kunyosha vidole kwa watu. Turudi katika Mwebrania anasemaje? Neno la Kiebrania ramu au ramut lina maana kuinuka kupita kiwango, kutafuta nafasi ya juu kuliko uliopangwa, kuamini kuwa mtu ana thamani inayozidi wengine, au kutaka kujithibitisha kama mtu mwenye daraja maalum. Kwa yeyote ambao unanisikiliza, ukiona hii sifa inakuangukia, yani haya maneno ambayo unayasoma unasikia ndani ya moyo wako kuna kitu Mungu anakusemesha leo ya kwamba ulikuwa huko hivyo, ndio hicho kiburi kinachoongelewa ambacho Mungu anakichukia. Kwa hiyo ndio unakuta hata wakati mwingine hata kama ni pale ofisini, manager na nini anataka atambuliwe kama manager, yani kuna namna atafanya tu mpaka muweze kumtambua kwamba yeye ni bosi wa hapa. Hiki ni kitu ambacho Mungu anapokiona anakichukia kabisa.
Wale ambao wamefuatilia live Sabato iliyopita, tulikuwa tuna kipindi maalum cha meza ya Bwana au wanaita Lord's Supper. Tukawa tunaonyesha jinsi ambavyo katika mfumo wa Biblia na jinsi ambavyo sisi tunafanya ni kwamba kwenye kile kipindi kuna kuoshana miguu. Maana yake ni kutangaza unyenyekevu. Yaani pale unamuosha miguu mtu ambaye hata kwa status ya kibinadamu hakupaswa kukaa meza moja na wewe. Maana yake ni nini? Ni kutangaza ya kwamba mbele za Mungu sisi wote ni kitu kimoja, hakuna status mbele za Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho mtu anatakiwa aweze kukizingatia vizuri kabisa. Sasa ile kitu, meza ya Bwana ni muhimu sana kwa sababu inavunja pia kiburi, inaponda hicho kiburi ambacho tumekiona hapo. Sasa sikiliza hapo. Kiburi kina mchakato wake, hakianzi usiku mmoja. Hebu tuangalie mchakato wa kiburi unavyoanza ndani ya mtu kidogo kidogo, ili na wewe unanisikiliza, ukiona hiyo hali imeanza, unamwomba Mungu haraka sana ili akishughulikie kiburi, maana baada ya kiburi tu kinachofuata ni anguko. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili kiburi kisiote. Ndio maana anasema katika vile vitu saba, cha kwanza ni kiburi. Haya, mchakato wake unakuwaje? Namba moja, huanzia na kujilinganisha na watu. Ndio, ni ile hali ya kujilinganisha na watu, yani unajiona, unaanza kuangalia, unadharau watu, unaona yule ni duni. Ni kweli kuna wakati mwingine unaweza ukaona kuna watu wako chini yako katika maendeleo, katika fedha, katika cheo, katika elimu. Sio vibaya kuona hivyo kama ukiwaona unawahurumia na kutamani kuwainua, hiyo ni sahihi. Lakini kama unawaona hivyo na kuwadharau, hicho ndicho kiburi ambacho kinaleta hatari na Mungu anakichukia. Usimnyanyase mtu yeyote, hata kama ni duni kiasi gani, yuko chini yako wewe. Ujue kwamba Mungu alikupa neema ya kuwa hapo juu ili uweze kuwa baraka kwa wengine.